All right, now let's continue with police officers in Mombasa are under the spotlight once again after they shot and killed a member of a Kisauni criminal gang believed to have reformed. The incident occurred yesterday evening at Cobra Field in Mwandoni. According to the police, they challenged him to surrender, but the late Abubakar Salim Ahmed and his gang drew knives and advanced towards the officers, who then fired in defense. The family of the deceased, Kenya Red Cross Society and Haki Africa, a human rights lobby group, confirmed that the slain youth had actually reformed after being rehabilitated in Lamu.
Tuliwahi kupata habari mapema muda wa saa 11 ambapo alikuwa nyumbani around saa 10, yeye aka have lunch hapo, kisha akatoka.
Haki Africa terms the murder as extrajudicial.
By 5 tukapata habari kuwa amepigwa risasi, ameuliwa area ya Mwandoni, uwanja wa Cobra, uwanja wa football. Na kiukweli venye wamemuua vibaya sana.
Tungetoa mwito kwa viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa wakae chini na watoe ikemi kwa jambo kama hili, kwa sababu sisi kama binadamu itaweza kufika pahali tukaweza kukosa subira, tukawa ni wenye kuchukua hatua mikononi kwetu na usalama utakoseka katika mti yetu.
It makes no sense for civil society organizations, for human rights organizations kujihusisha katika kubadilisha vijana if the police are coming back to kill this youth. Because 12 bullets on one body is a very clear